Mwanamke mmoja ambaye hajajulikana anadaiwa kutoa mimba inayokadiriwa kuwa na miezi 5 hadi 6 na kisha kukitupa kiumbe alichokuwa nacho tumboni katika dampo la Weka, kata ya Gongoni, manispaa ya Tabora, mkoani Tabora, usiku wa kuamkia leo Oktoba 6, 2022. Akizungumzia tukio hilo, afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, Shaban Shoka, amesema kuwa mtoto huyu ni wa jinsia ya kiume, ambapo alipata taarifa toka kwa wananchi baada ya kupigiwa simu.
Sisi tulipigiwa simu hapo kituoni kwetu kwamba kuna mtoto ametupwa dampo la uchafu, na tulivyopata tukio hilo tuliondoka kuelekea kwenye tukio. Tulivyofika kwenye tukio kweli tulimkuta mtoto huyo yupo kwenye kimfuko katupwa kwenye hilo dampo, na tulichokifanya tuliwapigia simu wenzetu wa jeshi la polisi, na wao walivyofika tayari wakauchukua mwili kuupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Ninaiasa jamii hasa kina mama wasiwe na mioyo migumu kiasi hicho, kiasi kwamba wanaweza kutupa watoto majalalani. Na ninaiasa sana jamii wasifanye tukio hilo kwa sababu sio tukio zuri. Sio tukio zuri.
Kwa upande wao, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo akiwemo Omar Haruna na Samir Nasib wamesikitishwa na tukio hilo, huku wakiomba serikali kufanya uchunguzi wa kubaini mhusika wa tukio hilo na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Nilipita maeneo ya asubuhi natokea nyumbani naelekea kazini. Nilikuwa nimepita maeneo ya dampo hapa, nikamkuta ndugu yangu yupo hapa, kabidi nimuulizie kinachoendelea hapa. Umeona? Muda huo akanielekeza, nikashuhudia kiumbe cha binadamu, mtoto wa kiume. Umeona? Muda huo tukawa tunashauriana tufanyeje. Nilikuwa nimemuelekeza akatoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Ndo akaenda akawajulisha fire. Baada ya kuwajulisha fire, basi fire akatoa maelekezo kwamba tusubirie polisi, maana na wenyewe wapo kiutaratibu kisheria. Vitendo hivi ni vitendo vya kikatili sana. Maana si kawaida binadamu ujifungue alafu utupe mtoto. Ni jambo ambalo lipo kisheria, yani sio kisheria. Takiwa serikali ichukue hatua yake, ichukue hatua za kisheria ili kumkamata aliyofanya tukio hili.
Ilikuwa ni majira ya asubuhi, mida kama ya saa 1. Mida ya saa 1 mimi hapa kwenye madampo natafutaga madumu na kwenda kupima kwa ikatani. Sasa asubuhi ile mimi nafika nikakutana na mfuko, sijajua ule mfuko ndani yake kuna nini. Kuufungua zilikuwa mifuko kama mitatu. Kutoa wa kwanza, kutoa wa pili, watatu ule nakutana na kiumbe. Yaani ni mtoto mchanga. Nikaona ngoja nikatoe taarifa idara ya maji. Na wenyewe ndo akawapigia fire, fire ndo akafika hapa na fire ndo akawapigia polisi.
Wewe yule mtu hujamuona wala wakati huo?
Sijamuona.
Aha, na ulivyofika ulivyofungua kwa mara ya kwanza ni kitu gani ambacho kichwani kwako kilikuja baada ya kukiona kile kiumbe?
Yani kama mwili ulisisimka. Mwili ulisisimka, sijawahi kuona kiumbe kipo hivyo.